Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
The days of our military sending 70 cents of every dollars to the United States are over.
E bana, Waswahili wanasema wakati wa Mungu ukifika, basi shetani anakuwa hana nafasi kabisa. Na Waswahili hao hao pia wakaenda mbali zaidi wakisema ya kwamba kila penye haki basi pana hati. Na kuna msemo pia wakasema Waswahili hao hao kwamba siku za mwizi ni 40. Na wale wasomi na wanazuoni mbalimbali wakaeleza ya kwamba ukweli ukishajibainisha juu ya maasi ama dhuluma, basi maji yatajitenga na mafuta, yaani nyeusi itakuwa nyeusi na nyeupe itakuwa nyeupe. Kauli hizi zote hapa ambazo nimezitamka unaweza usinielewe kabisa, lakini hivi punde utakwenda kunielewa na utakwenda kufahamu ni nini ambacho hapa ninakimaanisha. Kwa siku za hivi karibuni, taifa la Marekani limekuwa likitoa kauli ambazo wakati mwingine si za utu ama si za ubinadamu ama zikidhalilisha ule utu wa watu wengine katika mataifa mengine, na hapa ni kufuatia kile ambacho amekifanya kwa mataifa mengine ulimwenguni, akiyatukana, akiyakashifu, akiyasema vibaya. Na mara baada ya mataifa hayo kuchukua hatua stahiki, hatua madhubuti za kukata kabisa uhusiano na Marekani na kusitisha kile ambacho kilikuwepo hapo awali, ndipo Marekani akaanza kulalama kwa kile ambacho mataifa mengine yamefanya. Lakini hapo ni kwamba maji yaliamua kujitenga na mafuta, nyeusi ikabakia kuwa nyeusi na nyeupe ikabaki kuwa nyeupe. Sasa siku ya leo ndipo ambapo Marekani amepata anguko kubwa sana, tena hadharani, mbele ya umati wa watu, mbele ya umma. Na hapa anguko hili halitoki Irani, halitoki Mashariki ya Kati, bali linatoka kule kule ambapo ni mshirika aliyekuwa karibu sana na rais wa Marekani Donald Trump kutokea nchini Canada. Huyu ni bwana Mark Carney ambaye ni waziri mkuu wa Canada. Yaani kwa alichokifanya leo ni jambo ambalo limedhihirisha wazi kwamba ulimwengu mzima kwa sasa hauko tena pamoja na Marekani, hauko tena sambamba na Rais Donald Trump wa Marekani, wakidhihirisha kwamba mafuta yamebakia kwa mafuta na maji yamebakia kuwa maji. Yaani amedhalilika rais wa Marekani Donald Trump. Haitoshi kusema kwamba amehaibika mbele ya watoto wadogo. Sasa bwana Mark Carney leo ameibua taharuki kubwa sana na sintofahamu kubwa sana katika mitandao mbalimbali ya kijamii na kurasa rasmi za vyanzo vya taarifa kutokea Amerika na kutokea ulimwengu mzima wa karne hii ya 21, ambapo waziri mkuu wa Canada bwana Mark Carney yeye ameikataa Marekani hadharani, yani ameikana kata kata Marekani akisema kwamba Canada haitokuwa tena watumwa wa Marekani, na sasa umefika muda na umefika mwisho wa kile ambacho Marekani amekuwa kikifanya, umefika mwisho wa ulaghai wa Marekani kwa watu wa Canada na kwa watu wote ulimwenguni. Amesema zile zama za uonevu, zile zama za manyanyaso dhidi ya watu wa Canada na watu wengine ulimwenguni kote, sasa zama hizo zimekwisha, zama hizo zimepita na wakati. Hatukubali tena kuwa vibaraka, kuendeshwa, kupelekeshwa kama upepo, kupelekeshwa mithili ya bendera. Sasa tunakwenda kusimama kama taifa Canada na kuwa taifa imara na watu wetu kwa sheria zetu na utawala wetu. Zama za jeshi la Canada kutumikishwa na kuingizwa katika vita ambavyo si vya kwake, vita ambavyo vya uonevu, vita visivyokuwa na msingi yowote wa kiutu na kibinadamu, hizo zama zimekwisha, si zama za sasa. Hii ni kauli ambayo ameitoa waziri mkuu wa Canada Bwana Mark Carney mapema siku ya leo kufuatia kile ambacho rais wa Marekani Donald Trump ameendeleza kukifanya katika vita vyake hivi vya hivi karibuni dhidi yake na Iran, ambapo vita hivyo alivisababisha yeye mwenyewe mapema sana Februari 28 mwaka huu 2026, ambapo mataifa mbalimbali ulimwenguni yamekuwa yakipinga vikali sana kauli mbalimbali za Rais Donald Trump na yakipingana na uvamizi wake katika maeneo mbalimbali ikiwemo Venezuela, lakini pia na hivi sasa nchini Iran, ambapo mataifa hayo yalikuwa ni kama vile Hispania, Ufaransa, Uingereza, Poland, Switzerland na mengineyo yaliyoko upande wa Ulaya. Sasa mara baada ya kauli hizi za rais wa Marekani Donald Trump, ndipo ambapo uliibuka uhasama mkubwa sana kwa washirika wake wote ulimwenguni, washirika ambao wamekuwa akishirikiana nao bega kwa bega. Sababu kuu ni vita vyake ambavyo amevianzisha, vita ambavyo vinadaiwa kwamba vita visivyo na msimamo wala visivyo na msingi dhidi ya utu na ubinadamu, ambapo mapingo hayo mataifa mengine ndio ambayo yamemuibua waziri mkuu wa Canada Bwana Mark Carney na kutoa kauli hii ambayo ameitoa leo akipinga vikali kile ambacho Marekani amekuwa akikifanya, na ndipo ambapo inaelezwa kwamba ni anguko kubwa sana kuwahi kushuhudiwa kwa taifa la Marekani tangu pale alipokuwa akianzisha na kuendeleza uhasama mbalimbali kwa mataifa mbalimbali ulimwenguni. Sasa hebu tupate nafasi ya kumsikia kwa mdomo wake akizungumza waziri mkuu wa Canada Bwana Mark Carney, na hapa tumsikie.
The days of our military sending 70 cents of every dollars to the United States are over. The world's changing. Not gradually, but suddenly. Yes, some are still in denial.
Sasa dunia inabadilika sana na inabadilika kwa kasi isiyokuwa ya kawaida, yaani sio kasi tena ile ya polepole ya miaka ya karne ya nyuma.
Rather than starting on this journey, they're waiting for the past to return.
Wapo watu ambao bado wamesalia kuwa wabishi na wakaidi, wakiwa hawataki kukubaliana na ukweli, yaani watoke kule walipokuwapo na waanze safari mpya, safari ya maisha mapya.
Hope is not a plan and nostalgia is not a strategy.
Wamejituliza tuli, wakiamini kwamba zama zile za zamani zitarejea tena upya na kupata uhai tena mwingine.
The world's changing. Not gradually, but suddenly.
Labda niseme wazi ya kwamba hiko kitu tena hakipo hasilani, na niwaambie tu watu hao wenye fikra hizo kwenye vichwa vyao wasahau mazima.
Yes, some are still in denial. Rather than starting on this journey, they're waiting for the past
Hakuna mkakati wowote wa matumaini katika dunia hii ya sasa. Sisi kama wa Canada hatuko tayari tena kusimama na zama za zamani, zama zilizopitwa na wakati, zama za kuwa vibaraka, zama za jeshi letu la Canada na watu wa Canada kupeleka kila senti yetu ya dola kwa Marekani zimeisha rasmi.
But hope is not a plan and nostalgia is not a strategy. The world's changing. Not gradually, but suddenly.
Na niseme tu ya kwamba kuanzia sasa, kuanzia leo, tutaenda kuunda Canada imara, Canada mpya, Canada ya Wakanada wenyewe.
Yes, some are still in denial. Rather than starting on this journey, they're waiting for the past to return.
Hatupo tayari tena kutumikishwa kuwa chini ya mkono wa Marekani kufanya uhasama wowote na watu wengine katika utawala wao.
Some are still in denial. Rather than starting on this journey, they're waiting for the past to return. Nope. But hope is not a plan and nostalgia is not a strategy. The days of our military sending 70 cents of every dollars to the United States are over.
Ni balaa zito sana. Hiyo ni kauli ya waziri mkuu wa Canada Bwana Mark Carney ambayo ameitoa mapema siku ya leo. Yaani hapo ndipo ambapo tunasema kwamba mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpeni. Nyie endeleeni kumnyonga, ila kumbukeni kwamba haki yake mumkabidhi katika viganja vya mikono yake. Hii ndio kauli ambayo inaweza kusawili hiki ambacho kinaendelea hivi sasa baina ya Marekani. Yaani hana tena sehemu ya kupata msaada, hana tena sehemu ya kuwageuzia pua yake na kuendeleza na uhasama ambao amekuwa akiufanya. Kumbuka mapema siku ya leo kulikuwa na mazungumzo ambayo yamesitishwa kutofikiwa mwafaka kule nchini Pakistan, mjini Islamabad, mara baada ya Marekani kuonesha kutokuwa na nia ya mazungumzo hayo na Irani ikionyesha msimamo yao mikali sana. Taarifa hii pia tulikuletea tukikwambia kwamba Marekani ametangaza kuanzisha operesheni mpya ya kuzuia jeshi la majini la Irani. Na kama unakumbuka vizuri sana taarifa za awali, Marekani ameshawahi kutamka kauli zake mbalimbali akisema kwamba Irani haina jeshi la majini, Irani hawana jeshi la anga Air Force, Irani hawana viongozi tena, wote wameshauawa. Lakini leo anasema kwamba anahitaji kufunga na kuzuia jeshi la majini la Irani. Sasa hapo unaweza kujiuliza kwamba hilo jeshi la majini linatokea wapi? Lakini kwa lugha nyepesi ni kwamba muda wa Mungu ukifika, basi shetani anakuwa hana nafasi, na muda wa ukweli halisi ukifika, yale mafuta yote huwa yanajitenga Na maji. Na muda huo pia ukifika, maji huwa hayasahau asili yake ya ubaridi, hata kama uyaweke jikoni kiasi gani yachemke, utafika wakati maji hayo yatapoa na yatakuwa baridi kama ilivyo asili yake. Hii ndio maana kubwa sana na tafsiri adhimu ambayo inapatikana hapa katika hiki ambacho kinaendelea hivi sasa. Kila taifa, kila nchi sasa hivi imeamua kusimama yenyewe kidete na kuto tena ingiliwa kwa namna yoyote na mtu yoyote kutokea taifa lingine. Marekani kufuatia hilo ambalo waziri mkuu wa Canada amelitangaza na kulitamka mbele ya hadhara ya watu, mbele ya waandishi wa habari, mbele ya umma, kiufupi ni kwamba imeendelea kutapatapa sana na imeendelea kuhangaika vibaya mno. Yaani hali ambayo rais wa Marekani Donald Trump anayo kwa sasa baada ya kauli ya waziri mkuu wa Canada Bwana Mark Carney, unaweza kusema ni kwamba mtu ambaye yani unamtazama akiwa anatembea barabarani alafu hana nguo, alafu yuko mbele za watu, alafu anatafuta nguo ya kujifunika, yani hana pa kuweka uso wake. Ndiyo ambapo hali ambayo rais wa Marekani Donald Trump anayo kwa sasa. Sasa kufuatia hilo, kama umekuwa ukifuatilia sana taarifa za masuala mtambuka ama geopolitics kutokea hivi sasa ulimwenguni, siku ya jana rais wa Marekani Donald Trump alitangaza kusitisha biashara yake yote kwa ujumla na taifa la Uhispania, na hiyo ikiwa ni kama vile hasira za Marekani kutoshirikishwa, yani kunyimwa ushirikiano na Uhispania. Uhispania ikikataa jeshi lake la Marekani kutumia anga la Uhispania kuishambulia Irani. Hiyo ndio ikawa kosa kubwa sana kwa Uhispania dhidi ya Marekani, ambapo Rais Trump akatangaza kusitishwa kwa biashara mazima na taifa hilo la Uhispania. Sasa leo Uhispania imegeuza, imechange gia angani baada ya Marekani kujigamba na kujitamba kutangaza kwamba imesitisha biashara yake na Uhispania. Uhispania yenyewe ikasema kwamba sisi hatuko wenyewe na wala ulimwengu hauko na wewe peke yako. Imegeukia China rasmi. Ni aibu kubwa sana kwa Marekani. Sasa Uhispania imegeukia China na tayari mpaka tunapozungumza hivi sasa waziri mkuu wa Uhispania amewasili nchini China, ikiwa ni katika ziara yake ya kikazi na ziara ya kibiashara, ikilenga moja kwa moja kufungua milango ya kibiashara, kufungua milango ya ushirikiano bainifu baina ya Uhispania na China. Hapa kwa akili ya haraka haraka unaweza ukaelewa kwamba sasa Marekani amepata anguko kubwa kiasi gani, ama Marekani amepata pigo kubwa kiasi gani. Hii ni vita ambayo sasa si tena kwa Irani, bali ni vita ambayo Marekani anapigana na mataifa makubwa yenye nguvu kubwa ulimwenguni. Sasa anapigana nyuma ya pazia na China, anapigana nyuma ya pazia na Urusi, anapigana nyuma ya pazia na Korea Kaskazini, ambapo vita hivi sasa ni vita ambavyo Marekani anakwenda kuangukia pua. Vile vilivyokuwa vinasema kwamba ni vita vya tatu vya dunia, sasa ndio vita hivyo vimefikia. Na yuko mtaalamu mmoja, mwanasayansi mkubwa sana ulimwenguni, alisema kwamba vita vya tatu vya dunia, yani Third World War, havitopiganwa kwa bunduki, havitopiganwa kwa makombora, havitopiganwa kwa nyuklia, bali vitapiganwa kwa fimbo. Hapa ndipo alipokuwa anamaanisha kwamba vita hivi vitapiganwa kwa fimbo, yani mtu atajichapa mwenyewe viboko. Ndivyo hivi ambapo Rais Donald Trump sasa hivi amefikia hatua hiyo. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutokea huko Mashariki ya Kati, ambapo Rais wa Urusi Vladimir Putin amezungumza kwa njia ya simu na Rais wa Irani Masoud Pezeshkian, ambapo amemweleza Masoud Pezeshkian kwamba Urusi iko tayari kuendeleza ushirikiano bainifu baina ya mataifa hayo mawili, yani Urusi na Iran. Mambo ni moto zaidi Mashariki ya Kati, vita vya Iran na Marekani, kila siku mafukuto mapya, kila siku bilinge mpya huko Mashariki ya Kati. Je, yapi maoni yako juu ya hiki ambacho kimejiri siku ya hii leo? Waziri Mkuu wa Canada Mark Carney kutoa tamko hilo ina maana gani hasa katika vita hivi vya Iran na Marekani, hasa ikiwa Marekani amepata anguko kubwa kwa siku za hivi karibuni kufuatia yale matambo yake ama kile ambacho amekuwa kikiendeleza kama uhasama wa karibu dhidi yake na Iran akishirikiana moja kwa moja na Israel. Mimi naitwa Chief Mkuu Chief wake na hii ni Yuhoma TV. Pale Instagram andika afisa3_official tuweze kwenda pamoja na sawa sawa zaidi kwa huduma zingine nyingi sana za matangazo na huduma nyingine nyeti. Basi nicheki pale Instagram andika afisa3_official.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.